Zanaco anaenda taratibu kabisa, Zimiseleni Moyo na rasta zake. Leo kuna wachezaji wa rasta kwa timu zote mbili, Kamusoko tena wanakutana katikati pale.
Kwa kama wewe una rasta na sisi tuna rasta. Ya shughuli ni pevu kweli kweli.
Zimiseleni Moyo mimina kona inatoka yenyewe ile, ni goal kick. Anaanza Munishi chap chap, George Chilufya anapambana na Ngoma kwelikweli. Msuva Donald Ngoma anamwekea vizuri Justin, maridadi sana nafasi hiyo, Msuva, it is goal! Young Africans wanapata uongozi uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Bao la kwanza na bao la pili katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Simon Msuva. Ni drama, ni drama James Samuel
Yanga Zanaco, unaweza ukaona Yanga anakuwa mbele kwa bao moja. Goli la pili kwa Simon Msuva. Goli la kwanza alifunga dhidi ya Yangaya FC kule Komoro, lakini unaweza ukaona kazi nzuri ambayo imefanywa na Donald Ngoma, Justin Zulu, pasi inamkuta Simon Msuva akimtazama golikipa Lacha Kola, anamchagulia upande ni wapi niende, na anazidi kudhihirisha thamani yake kwamba zile bao ambazo anafunga katika ligi kuu Vodacom abahatishi. Goli 12 na katika mashindano ya kimataifa bao lake la pili. Angalia kazi nzuri ambayo imefanywa na Justin Zulu, inamfanya Simon Msuva kwa kasi ambayo alikuwa ameenda nayo kukutana moja kwa moja ama face to face na Lacho Kola, na yeye anaweza kuwa mshindi katika hili shambulizi kwa kuchagua nafasi ya kupeleka mpira kule ambapo anataka na kuwafanya Yanga wawe wanaongoza kwa bao moja katika uwanja wa Taifa. Unaweza ukasema ni umaliziaji mujarabu kabisa.
nasema sote juu yake kwamba mimi ni bingwa. Simon Msuva, Yanga bao moja, Zanaco kutoka kule Zambia hawajapata kitu. Simon Happy God Msuva dakika 39 anawapa uongozi Yanga uwanja wa Taifa. Justin Zulu dakika 41, Yanga bao moja, Zanaco hawajapata kitu. Kamusoko Ngoma wanapoteza, Kasonde sasa wanapoteza kabumbu ile, Zio Tembo, nafasi nzuri hiyo kwa Zanaco. Nabi Harbwali anaondosha Zimselen Moyo, sasa wanaanza upya. George Chilufya, wachezaji wawili wako chini. Mbewe Taonga Bwembia jaza ndani kule, Ernest Mbewe mimina ndani kule, nafasi nzuri sana. Atram Kwame wanachomoa bao Zanaco. Atram Kwame, hawa ni mashabiki wa Zanaco. 1-1 uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Hii ni staili ya fimbo inatumika zaidi na kati ya Kinshasa, maeneo ya Kongo, wanaitumia mashabiki ama wachezaji wa Zanaco. Baada ya kazi nzuri wanafungua akaunti ya mabao, the Bankers hawa kama vile wanavyotambulika nchini kwao, wanafungua akaunti ya mabao katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Goli lile lile ambalo Yanga waliweza kufunga dakika 37. Attram Kwame, kijana kutoka Accra Ghana, anaweza kuwasawazishia bao katika eneo hili na kuamsha shangwe na nderemo katika uwanja wa Taifa. Ni kazi nzuri ambayo imefanywa na vijana hao wa Zanaco, lakini unaweza ukaona makosa ya walinzi wa Yanga yanamkuta akiwa kwenye position peke yake akiwa amesimama na kumaliza kazi nzuri ambayo tayari walishaanza ama shambulizi ambalo waliliandaa mapema. Sasa mzigo unazidi kuelekea kuwa mzito kwa upande wa Yanga. Sasa
Mwaka 2006 uwanja huu wa Taifa walitoka 2-1, sasa ni 1-1. Yanga wakaenda kule Lusaka wakafungwa mabao 2-0.
Sasa ni 1-1 scoreboard. Atram Kwame dakika ya 78 anakuwa mwiba mchungu kwa Dar es Salaam Young Africans.
Kelele zinasikika katika uwanja wa Taifa, unaweza ukahisi mashabiki wa Lusaka wametoka katika uwanja wa Nkoloma pale Lusaka anakuja kusababisha shangwe hili ambalo linaendelea katika uwanja wa Taifa. Kilima kinaonekana kuzito sasa, ni shughuli kwa Yanga. Tuendelee tutazame dakika 11 ambazo zimebaki katika huu mchezo, nani ataibuka mwamba wa mwenzake?
Jumaa Mahadhi simama vizuri, Chongo Chirwa Moyo
Mara ya mwisho katika mchezo wa kimataifa, ama
anawekewa Obrey Chirwa, cheza vizuri kwa utulivu, George Chilufya.
moja kati ya walinzi ambao wanahusika katika kikosi cha timu ya taifa ya Zambia.
Haya sasa, Deus Hassan Kessy jaza ndani kule, Emmanuel Martin,
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Emmanuel Martin, lakini namna ambavyo ameupiga mpira unaonekana kuwanufaisha Zanaco. Pasi nzuri ambayo imepigwa na Hassan Kessy inamkuta katika nafasi ile, lakini namna mpira ulipo na mguu wake ulipo unaonekana kuwa mbali kidogo, na anaonekana amepiga kama ameokoa.
kadi ya njano kwa goalkeeper wa Zanaco Racha Kola, anachelewesha muda, kwambia kijana jichunge sana. Referee Jamal Aden Abdi kutoka Djibouti anaambia namna gani mashabiki wana furaha wa Dar es Salaam Young Africans. Zile dakika 3 za nyongeza ndo hivyo zimeyoyoma. Full time, Yanga lazima washinde Lusaka Zambia 1-1. Yanga lazima washinde Lusaka Zambia.
Wanaweza wakatafuta matokeo hata ya sare ya 2-2 pia yanaweza akawa na manufaa kwao, lakini si kutoka bila bila ama waruhusu kufungwa kwa namna yoyote. Lakini sare ambayo inaanzia mabao kuanzia mawili kwenda mbele yanampa nafasi Yanga ya kuingia hatua ya group stage. Lakini kama matokeo yatabaki hivi yalivyobaki, Yanga atakwenda kushiriki kombe la shirikisho na Zanaco watakuwa wanaingia hatua ya 16.
Goli hilo la Simon MSuva.
Moja kati ya mabao mazuri lilikuwa limepikwa vizuri na mmaliziaji aliweza kumalizia vyema. Unaweza ukaangalia nafasi ambayo alikuwa nayo, angalia sehemu ambapo aliamua kupeleka mpira. Ni moja kati ya kazi nzuri ambayo imefanywa na walinzi, wapishi pamoja na mmaliziaji wa upande wa Yanga, na hili ni bao ambalo wamefunga the Bankers hawa. Angalia namna ambavyo namba ya washambuliaji wa Yanga walivyokuwa, mabeki wa Yanga walivyokuwa wengi na idadi ndogo ya washambuliaji wa Zanaco, lakini mwisho wa siku Zanaco wakaweza kugusa mpira mara tatu ndani ya penalty box na bila mabeki wa Yanga kuuona ule mpira.